Anasema Allahu, Allah tabaraka wa taala, fawata bainahum, ametofautisha baina yao, liajili imarati lkauni, kwa sababu tu ya kutaka kuleta maendeleo na kuimarisha ulimwengu. Bas warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, anasema Allah, na tumewainua baadhi yao juu ya wengine. Darajati, tumeinua kwa daraja, wako juu zaidi. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wao kwa wao wafanyane kuwa wengine watumishi na wengine watakuwa wanaagiza, na wengine watakuwa, yani alimradi kwamba kutokee utendeano, kutokee kusaidiana katika hilo. Huyu atafikiri, atafuata, atakusanya, ataleta, huyu atashughulika, huyu atasimamia. Hakadha liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, baadhi yao kuwafanya wengine kuwa ni sukhriya. Nini maana sukhriya? Anasema yani yusakhiru ba'dhum ba'dan lil'amali bil ujra, ili baadhi yao kuwatumikisha wengine. Yani yusakhiru ba'dhum ba'dha, wanawatumikisha baadhi yao kuwatumisha wengine, lilamali, kufanya kazi, bil ujra, kwa ajili ya malipo. Neno sakhara ndo Allah anasema sakhara, manake kukutii, kufanya jambo likutii, kufanya kitu kikutii, kumfanya mtu atii. Bila shaka wewe unapomwambia na hii nyumba yangu nataka kujenga nyumba hapa, sasa mimi si mtaalamu, namtafuta mtaalamu wa majenzi kuanzia foundation na kwenda juu. Yule mtaalamu wa foundation atakuja, mimi nitafanya, lakini nahitaji nipate kiasi kadhaa. Foundation yangu mpaka imalizike 700,000. Utanipa 700,000 hizo? Nitakupa 700,000. Zile 700,000 ndo sakharahu, zimemfanya awe mtiifu, akubali jambo lile kulifanya. Si kwa lazima kwamba ndakuua kama hujafanya. Ile fedha ambayo mwaidi ambayo na yeye akipata itamsaidia maisha yake kuwa mepesi. Kwa hiyo imemfanya kuwa mtiifu na kufanya jambo lile kulifanya. Ndiyo maana ya kauli yusakhiru ba'dhum ba'dha lil'amali bil ujra, kwa sababu ya malipo. Kwa imefanywa hivyo watu ili liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi yao wafanye watu wengine kuwa ni wasaidizi katika mambo yao nitakuyafanya. Inda dhalika, kwa ajili hiyo au wakati huo sasa, yatanama alkaunu, ulimwengu sasa utaendelea, utapata imara, utapata kwenda kudevelop. Watahsulu almasaliha, na utafikia na yatapatikana maswaliha, yani manufaa yatapatikana. Yale maswaliha katika jamii, mema na mafanikio yataweza kupatikana. Wanasema aduwalu annamia, kuna zile nchi ambazo zimeendelea na zile ambazo ndio zinaendelea. Kwa hiyo nchi ambazo zinaendelea, Waarabu wanasema aduwalu annamia, hizi ndo zinaendelea. Lakini zile ambazo developed, zilisha develop, wanasema aduwal almutaqaddima, nchi ambazo zimeshaendelea, duwalu almutaqaddima. Zile ambazo ndo kwanza ndo zinachipukia, aduwalu annamia, nchi ambazo ndo zinaendelea sasa. Sisi tuko katika ulimwengu gani? Si kama ndo tumeendelea au ndo tunaendelea sijui, lakini hiyo ndo lugha anayotumia. Kwa hiyo anasema hapa yatanama alkaunu, ulimwengu sasa utakuwa ni wenye kuendelea, wenye kupata development sasa. Watahsulu almasalihu, na sasa yale mambo mazuri katika jamii yatapatikana, masalih, mambo mema yenye mafanikio yatapatikana katika jamii. Qauluhu, tamko lake, bal faddala Allahu almu'mina alalkafiri, bali Allah amewafadhilisha waumini dhidi ya makafiri, wataia ala alasi, na mtiifu dhidi ya yule mwenye kuasi, walmasum ala almakhdhuli, na yule ambaye maasumu aliyehifadhiwa na Allah, na yule ambaye tayari makhdhul Hana hifadhi, kwa maana hajakingwa na maovu. Kuna watu katika jamii wamekingwa kwa faida maalum, mfano manabii, mitume, hao ni maasumu, wamekingwa na maovu, kufanya maovu. Na kuna wale ambao mimi na mimi na mimi na wewe al-makhdhul, ambao sisi sote si maasum. Kuna wale mukhlasina na wale mukhlisina. Nahnu kulluna walasna mukhlasina bal mukhlisina, sisi ni mukhlisina, tuna jitihada tuifanye. Wale tayari wameshatakaswa, sisi tunatumia jitihada kujitakasa. Wale wameshatengenezwa kwa malengo maalum. Kwa hiyo je, atakuwa sawa maasumu na makhdhul? Ndio anasema bal Allah faddala Allahu almu'mina alkafiri wa tu'iya lil'asi walmasum lilmakhdhuli. Ay faddala Allahu almu'mina alkafiri, Allah amemfadhilisha bila shaka yule muumini, manake ni mtiifu, ameamini, amekubali, hajakataa, hatakuwa sawa na yule aliyekataa. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimina ma lakum kaifa tahkumuna. Je, hivyo tuweke sawasawa baina watiifu na wasiokuwa watiifu wa sawasawa? Hapana, hivyo sivyo. Vipi nyinyi mnahukumu hivyo? Hizo aya hawazioni hawa? Wanaziona, tatizo lao kwamba watumia zaidi ya akili. Anafikiri huyu Mungu vipi haboreshi hawa wote, si wote kaumba mwenyewe. Sasa kwa nini asiweke sawa sawa? Vipi hawapo aweke juu aweke chini? Akili zao tu basi. Lakini Muislamu sahihi, muumini Muislamu, nakuhusia sana, akili zetu ni zenye mipaka, akili zetu hazioni, hazifiki mbali bwana. Kwa hivyo ukilazimisha kutumia akili utapotea, utaacha njia, kwa sababu umeamini akili yako. Kumbe akili inataka mwongozo, na hii ndio itikadi sahihi ambayo imekamatwa na Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba hapana, akili ni nyenzo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini akili haiwezi kutangulia nususu. Hatuwezi kuipa nafasi kubwa tukaweka Qur'ani nyuma na hadithi. Lazima Qur'ani na hadithi ziwe mbele, akili isaidie kufahamu Qur'ani na Sunna, lakini sio kwamba akili iwe mbele Qur'ani iwe nyuma, kitu ambacho akili itakataa. Hata kama Qur'ani imesema tukatae, la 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 la, hilo haliwezekani hata siku moja. Ndio maana mara nyingi sana na unukuu mfano huu, kwa sababu mwanachuoni huyu alipoandika kitabu chake Allahu Jalla Jalalu, akimwelezea Allah Tabaraka wa Taala, akaelezea upande wa pili. Sasa wale ambao wanamkataa Allah ambao hayupo, wana hoja dhaifu, wana hoja mbovu kweli kweli, kwa sababu wanatumia zaidi akili zao, na akili yetu ina mipaka. Mwalimu mwenye itikadi kwamba dunia hii ni nature, hakuna Mungu, ni nature tu, itikadi mbovu sana hiyo kabisa kabisa. Hiyo akili yako si umeshindwa kuitumia vyema. Maana tazama mazingira, pima. Mara nyingi akili tuliopewa sisi, tukiona vitu tuunganishe, tutoe jawabu. Sasa ukiona wewe unashindwa kuunganisha kutoa jawabu, akili yako bado inaonekana ni changa, hajapevuka. Ndio maana Imam Nawawi akasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya khafu alfitana. Allah na waja wanaojitambua kweli kweli, hasa talaqu dunya khafu alfitana, hii dunia wameipa talaka bwana kabisa, wamechelea fitna za ndani ya ulimwengu huu. Kwa yule bwana ambaye anaamini kwamba dunia ni nature, hakuna Mungu, sasa amefundisha vijana wake, kwa hiyo anakwenda kwenye tija, result na taij, matokeo yake. Sasa vijana wamenifahamu kwamba kweli dunia hii ni nature, hakuna Mungu. Wanafunzi wakasema naam mwalimu. Hal tarauna sabura, mnaona ubao? Ndio. Idhan fasabura mawjuda. Hal tarauna tawila, mnaiona meza? Ndio. Fatawila mawjuda. Hal tarauna tabashira, mnaiona chaki? Ndio. Fatabashir mawjud. Hal tarauna Allah, je mnamuona Allah? Akasema la, Allah si hatumuoni. Akasema fallahu ghairu mawjud, kwa hivyo Allah hayupo. Kwa hiyo akaamini kwamba ameshawadanganya, ameshawapa kile ambacho anachokiamini yeye, na ndivyo alikuwa akiamini hivyo, na wale washaamini kwamba naam, Allah hayupo. Subhanallah, mtoto darasani ambaye huyu mtoto baba yake si Muislamu wa urithi, ni Muislamu anaotafuta Uislamu akaujua. Kwa nini Muislamu na mwingine si Muislamu? Hadha sual la budda yasala kullu wahid minkum ikhwan.
Limadha yani intisabuka bilislam, kwa nini wewe ukawa Muislamu na mwingine akawa si Muislamu? Kwa nini wewe ukawa Muislamu na mwingine si Muislamu? Isal hadha sual, isal nafsaka hadha sual, jaribu kuiuliza nafsi yako swala hili afu pate majibu yatakujenga kweli kweli na kwa makini na ulimwengu huu. Yule mwanafunzi babake kashamuelimisha, kamsomesha, kwa nini yeye Muislamu na mwingine sio Muislamu? Na kwa nini anaishi katika jamii ya watu ambao wengi wao wanamkataa Mungu? Kwa hiyo lazima naye amjenge, aelewe pale alipo yeye, si tu kamzaa kamwachia. Kama tulivyo sisi tuna bahati ya kuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini tuna hasara kubwa ya kutokuwa na malezi sahihi kwa watoto wetu na familia zetu. Tunazaa tu watoto hazina malezi, hazisimamiwi, zipo tu. Hawa ndio maadui wetu sasa. Hawa ndio wanakuja kuwa watu makatili dhidi ya sisi na Uislamu kwa ujumla. Wanatumiwa hawa kwa sababu tumeandaa sisi wenyewe. Umepata watoto lakini hujawasimamia, hujawaelekeza, hujawasomesha, umewacha. Wamesomeshwa na mashetani katika ulimwengu huu. Kwa wanakuwa majasiri kweli kweli, hawafahamu chochote zaidi kile ambacho wamepewa. Umechelewa kuambia na kuelimisha. Kijana akamwambia mwalimu wangu wewe, tena kwa lugha nzuri, tazama sasa, tazama akhlaki kijana. Mwingine asiyekuwa na akhlaki kwa sababu anajua hivi sivyo, jazba, hasira na kumfokea mwalimu. Lakini mtoto aliyeleleka, dhu akhlaqin, mwenye tabia na maadili, basi anajua njia gani apite kufikia kwenye malengo yake. Alimwambia Mtume sema sahaba moja, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe una vitu viwili muhimu sana Allah anavipenda, alhilmu wal anat, kutokuwa na ghadhabu za kishetani na kutokuwa na papara. Una hilmu wewe, una subira kubwa, huna jazba, alafu una utaratibu, yani huna pupa. Vitu hivi viwili vya Allah anapenda sana. Kijana alichokuwa nacho, hakuwa na pupa kwamba pale akasirike, jazba ije juu, we mwalimu wewe si la, katulia, kwa sababu elimu na maarifa yamemjaa, yakini kwa Mola wake ipo. Papara ya nini? Ukiona wewe una papara kila jambo, jazba imekuwa kubwa kweli kweli, yakini yako ina kiwango kidogo sana. Maarifa yako ni ya juu juu, si maarifa ya ndani. Huu unakuwa na jazba sana, wala huoni mbele, utaharibu haraka sana. Kijana akatulia, akamwambia teacher kwa lugha nzuri kabisa, naomba niwasaidie wenzangu wafike nilipofika, ambapo utaka tufike. Mimi nimekufahamu mwalimu wetu sana sana sana, lakini hawa wanahisi bado hawajakufahamu. Kwa hiyo nipe nafasi niwasogeze sehemu ambayo nataka wafike. Mwalimu kafurahi sana, kaambia kijana wake, naam, nakupa nafasi hii. Kijana akainuka akamwambia wanafunzi wenzake mbele ya mwalimu, mwalimu huyu hapa, mwalimu amekaa hapa. Akawaambia wanafunzi, wanafunzi wenzangu, je, mnamuona mwalimu? Hal tarawna alustadha? Naam mwalimu, tunamuona. Idhan fal ustadh mawjud, kwa hivyo mwalimu huyu yupo. Hal tarawna aqla alustadh, je, mnaiona akili ya mwalimu? Akasema la, akili ya mwalimu hatuioni. Fal ustadhu ghairu alaqli, kwa hivyo mwalimu ni mjinga, hana akili. Muislamu, wallahi ladhimu ni busara na elimu ya mtu aliyetulia kweli. Mwalimu ana akili bwana, taratibu kasogea. Sasa jazba imetoka kwa mwalimu, sio kwa nani? Sio kwa kijana mwanafunzi. Kumbe mwalimu elimu yake ni ya juu, hajaingia ndani. Mwanafunzi ana elimu kubwa kuliko mwalimu. Mwalimu matempa, hasira, ilikuwa atulie tu sana, hoja madhubuti, atulie, ajenge hoja, jamaa malize. Lakini mwalimu hamasa, jazba, hasira zimempanda. Mwanafunzi akamwambia mwalimu wake, la la la, taratibu mwalimu, mwalimu samani sana, naomba labda ninukuu kile ambacho najua wewe ndio unataka sisi tufahamu kwamba kile ambacho hakionekani hakipo. Kwa hivyo mwalimu, mimi nimeuliza wanafunzi, akili yako imeonekana hawaioni, kwa hivyo mwalimu huna akili. Mwalimu anazidi kuchanganyikiwa. Mwanafunzi anamfikisha palapa mwanafunzi wake. Hapana, walilahi junudu samawati wal ardi. Muislamu, kuwa askari wa Allah wewe, kuwa askari Allah popote pokuwepo wewe. Mwalimu kila akija juu akamwambia kijana, samahani mwalimu wangu, basi chagua moja katika mawili, ima wewe mwalimu una akili, Allah yupo, tukubali hapo, Kama huwezi basi mwalimu huna akili na Allah hayupo. Popote pale mwalimu akai huku akai huku akai, kote kuna kaa la moto, hawezi kukaa. Unachoma na kunaunguza, hawezi kusimama. Akae wapi? Mwalimu mwisho wa siku kavuta faili ya mtoto, anapokaa na mazingira yake afuatilie. Yeye anajua sasa huyu mwanafunzi kuna kitu, ngoja ili aweze kummaliza zaidi mwanafunzi. Kafuatilia mpaka kufika nyumbani. Ikiwa mwanafunzi mtoto, kuna baba mtu aliyempa elimu yule amekubaliza kiasi hichi, je, ukimkuta mzazi itakuwaje? Kienda kwa mzazi ndo kamalizika, kasilimu. Huyu ndo Allah jalla jalalu. Kwa sio kila ambacho hakionekani hakipo. Kuna vingi ambavyo havionekani na vipo, ikiwemo akili yako Sheikh, akili unayo, lakini akili hii bwana wewe haikamatiki, haionekani kwa macho, lakini unayo. Ndio maana ukafanya hayo tunayafanya haya. Basi na Allah yupo. Macho haya hayakumbwa kumuona Allah hata mara moja. Elewa hilo na ufahamu hilo. Mwalimu akafahamu somo, hatimaye akawa Muislamu. Kwa hivyo mimi na wewe, elewa ya kwamba kwa nini wewe umekuwa Muislamu, lazima swala hili ujiulize, alafu uwe na jawabu lilikuwa zuri lenye kujenga zaidi kwenye itikadi yako, ikae sahihi. Kwa hivyo muumini hatokuwa sawa na kafiri, kwa sababu tayari yeye ameamini na huyu kafiri amekataa, kamkataa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hoja za muumini ni madhubuti, hazipingiki na ni makini. Falillahi alhujjatul baligha, ni zake yetu Allah hoja zimekufikishwa. Kafiri yeye kaumbwa na Mola, vipi amshinde Mola wake mtukufu? Haiwezekani. Watai'a ala alasi, pia mtiifu na aliyekuasi au dhidi ya asi, haiwezekani wakawa sawa. Kwa hiyo yule ambaye mtiifu atakuwa tofauti na asi, na yule maasumu atakuwa tofauti na yule makhdhul. Faddala Allahu almu'mina alkafiri, Allah kamfadhilisha muumini dhidi ya kafiri. Wa faddala Allahu almuti'a alasi, na Allah kamfadhilisha mtiifu dhidi ya asi. Hadha adluhu subhanahu wa ta'ala, huu ndio uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fadluhu, na hii ndio fadhila yake, kipawa chake, yeye ndio mwenye kutoa, haishiwi, tajiri. Fala ahada ya'taridhu alayhi, hakuna yote ambaye anayeweza akaingilia kati kwa Mola katika jambo hilo, hakuna. Na ukiingia huko, manake wewe unakufuru, utastahiki laana na ghadhabu ya Allah duniani, lakini akhera ni kwenye adhabu kali zaidi.